Naam, tukisubiri ripoti hiyo kuhusu chanjo mpya, kwanza tuanze na habari za dunia. Jina langu Robert Kiptoo. Meli iliyokuwa imebeba zaidi ya wahamiaji 150 imezama katika eneo la kusini mwa pwani ya Yemen. Ripoti zinasema kuwa watu 76 walifariki kwenye ajali hiyo na wengine wengi hawajulikani waliko. Maafisa wa serikali ya Yemen wamesema kuwa meli hiyo ilizama karibu na mkoa wa Abyan, na uchunguzi wa awali umebainisha kuwa ajali hiyo huenda ilisababishwa na hali mbaya ya anga. Watu 32 walinusurika ajali hiyo. Wengi wa wahamiaji hao wanakisiwa kuwa raia wa taifa la Ethiopia. Ripoti kutoka eneo la magharibi mwa Sudan zinasema kuwa wapiganaji wa kundi la Rapid Support Forces RSF wamewakabidhi mamluki kutoka Colombia usimamizi wa kambi ya wakimbizi wa ndani ya Zamzam. Serikali ya Sudan imesema kuwa wapiganaji hao wa RSF wamekuwa wakiwatumia mamluki kutoka nchi za nje kudhibiti mji mkuu wa El Fasher. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa BBC David Bamford inayowasilishwa na Peter Mwangangi.
Wakati wanajeshi wa RSF walipoiteka kambi ya wakimbizi ya Zamzam Aprili mwaka huu, zaidi ya wakimbizi nusu milioni waliokuwa wakiishi katika kambi hiyo walilazimika kukimbilia msituni, lakini maelfu ya wengine walisalia katika kambi hiyo. Mashirika ya kutoa misaada yamesema kuwa wakimbizi hao hawajapewa misaada ya aina yoyote. Msemaji wa wakimbizi hao amenukuliwa akisema kuwa wanajeshi wanaozungumza lugha ya Kihispania sasa ndio wanaosimamia kambi hiyo. Serikali ya Sudan imeshutumu serikali ya Milki za Falme za Kiarabu UAE kwa kuwasajili mamia ya mamluki, wengi wao kutoka Colombia, kuwasaidia wapiganaji wa RSF. Awali, serikali ya Colombia iliomba msamaha na kusema kuwa haiungi mkono mamluki hao.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kutanua operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza licha ya shutuma kuongezeka nyumbani. Dhamira kuu ya operesheni hiyo ni kutokomeza wapiganaji wa Hamas licha ya kukwama kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Mamia ya wanajeshi wastaafu wa Israel wamemwandikia rais wa Marekani Donald Trump kumwomba ashinikize serikali ya Netanyahu kumaliza vita vyake katika eneo hilo la Gaza. Miongoni mwa wanajeshi hao ni pamoja na maafisa wanane waandamizi wa idara ya ulinzi na wakuu watatu wa majeshi, na wamesema kuwa Hamas sio tishio tena kwa Israel na kuwa vita vinavyoendelea havina msingi wowote. Mmoja wa washukiwa wanaotuhumiwa kuwaua wanawake wawili na kulisha nguruwe miili yao nchini Afrika Kusini amegeuka na kuwa shahidi wa serikali na sasa anatarajiwa kutoa ushahidi dhidi ya washtakiwa wenzake wawili. Charles Gitonga na maelezo zaidi.
Nyapara wa shamba moja la kizungu Adrian Rudolph Divet atatoa ushahidi kuwa alilazimishwa na mwajiri wake kuwakamata waathiriwa hao na pia kulazimisha kutupa miili yao katika chumba cha kuwalishia nguruwe. Kesi hiyo imehairishwa hadi wiki ijayo ili upande wa mashtaka ukamilishe kuwasilisha nyaraka zake mahakamani. Ikiwa mahakama itaridhika na ushahidi wa Divet, basi mashtaka dhidi yake yatatupiliwa mbali. Mauaji ya Maria Makgathi na Kudzai Ndlovu yalizua ghadhabu na hasira nchini Afrika Kusini, mbali na kuchochea zaidi uhasama wa kikabila.
Na Afrika Kusini imetangaza kuwa itaimarisha biashara na nchi za bara la Asia, eneo la Mashariki ya Kati na Afrika ili kukabiliana na athari za ushuru uliotangazwa na serikali ya Marekani. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa tangazo la wiki iliyopita la Marekani kuwa bidhaa zote zitakazoagizwa kutoka Afrika Kusini zitatozwa ushuru wa asilimia 30 linamaanisha kuwa Afrika Kusini ni sharti iongeze biashara zake na mataifa zaidi. Marekani ndilo taifa la pili kwa ukubwa duniani linalofanya biashara na Afrika Kusini. Sekta za utengenezaji wa magari, mavazi na kilimo ndizo zinazotarajiwa kuathiriwa zaidi. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Robert Kiptoo. Ukiwa nchini Tanzania, msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyategea sikia kupitia Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Uganda ni Radio Lira, Radio Kitara na Radio Paidha. Nchini Kenya yanasikika kupitia Mast FM na Gulf Radio, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha, yanapatikana kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Sarafina Robi.
Na mwenzangu ni Beldeen Waliaula tukiwa mjini Nairobi. Karibu Beldeen.
Asante Sarafina. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Takriban watu 76 wamefariki na kadhaa hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imebeba wahamiaji wengi kutoka Ethiopia kuzama karibu na pwani ya Yemen katika mkasa mwingine wa kusikitisha kwenye njia hatari ya baharini. Wengine wengi bado hawajapatikana, huku ripoti zikiashiria kuwa boti hiyo ilizama kutokana na hali mbaya ya hewa. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Maafisa wa usalama wa Yemen walisema miili 76 iliyopolewa na watu 32 wameokolewa kutoka kwenye ajali hiyo ya boti katika ghuba ya Aden. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maswala ya uhamiaji IOM limesema kulikuwa na watu 157 ndani ya boti hiyo. Ajali hiyo ilitokea karibu na jimbo la Abyan kusini mwa Yemen, eneo linalojulikana kupokea boti za wahamiaji wa Kiafrika wanaosafirishwa kiharamu wakilenga kufika katika nchi tajiri za Ghuba. Baadhi ya waliookolewa wamepelekwa Aden, Yemen, karibu na Abyan, kwa mujibu wa afisa wa usalama. Shirika la kimataifa la wahamiaji IOM lilikuwa limetangaza awali idadi ya vifo kuwa angalau watu 68. Mkuu wa shirika la wahamiaji nchini Yemen, Abdusattor Esoev, aliambia shirika la habari la AFP kwamba hatma ya waliopotea bado haijulikani. Licha ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoikumba Yemen tangu mwaka 2014, nchi hiyo maskini imeendelea kuwa njia kuu ya uhamiaji usio wa kawaida, hasa kutoka Ethiopia ambayo yenyewe pia imekumbwa na migogoro ya kikabila. Kila mwaka maelfu ya watu hujaribu kuvuka njia mashariki kutoka Jibuti hadi Yemen kupitia bahari ya Shamu, wakitumaini kufika kwenye nchi tajiri zinazozalisha mafuta kama vile Saudi Arabia na Falme za Kiarabu UAE. IOM ilirekodi vifo vya angalau watu 558 kwenye njia hiyo ya bahari ya Shamu mwaka jana, ambapo 462 walifariki kutokana na ajali za boti. Mkuu wa shirika hilo la kimataifa la wahamiaji nchini Yemen, Abdusattor Esoev, ameiambia BBC kuwa ni vigumu kumaliza kabisa tatizo hilo la wahamiaji haramu.
The smuggling network.
Mtandao wa magendo unafanya kazi kwa nguvu sana, na mwaka jana kwa mfano, serikali ya Yemen ilijaribu kufanya operation kuzuia wasafirishaji kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Kisha kile ambacho tumekiona kwamba wasafirishaji haramu walijaribu kutafuta njia nyingine za kuingia Yemen. Kwa hiyo hii ni njia maarufu ya magendo kwa wasafirishaji kuleta wahamiaji ambao wamekata tamaa na kutafuta fursa bora na kuondoka katika nchi zao.
Better opportunities and leaving their countries.
Mwezi uliopita watu wasiopungua 8 walifariki baada ya wasafirishaji haramu kuwalazimisha wahamiaji hao kuruka kutoka kwenye boti katika bahari ya Shamu, kwa mujibu wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Wakiwa njiani kuelekea Ghuba, wahamiaji huvuka mlango wa majini wa Bab al-Mandab, mkondo mwembamba wa maji kwenye kingo za bahari ya Shamu, ambayo pia ni muhimu kwa biashara ya kimataifa pamoja na uhamiaji na usafirishaji haramu wa binadamu. Wakifika Yemen, nchi maskini zaidi katika rasi ya Uarabuni na iliyoathirika na vita, wahamiaji hukumbwa na hatari nyingine za usalama. IOM inasema maelfu kwa maelfu ya wahamiaji wamekwama Yemen na wanapata mateso pamoja na unyanyasaji wakati wa safari yao. Mwezi Aprili, zaidi ya watu 60 waliuawa katika shambulio lililolaumiwa kuwa lilifanywa na Marekani dhidi ya kituo cha kuwahifadhi wahamiaji nchini Yemen, kwa mujibu wa waasi wa Houthi wanaodhibiti sehemu kubwa ya nchi hiyo. Falme tajiri za Ghuba zina idadi kubwa ya wafanyakazi wa kigeni kutoka Asia Kusini na Afrika.
Naam, ni taarifa yake Victor Kenani. Na ili kufahamu zaidi, awali Roncliffe Odit amezungumza na George Musi, mtaalamu wa masuala ya uhamiaji. Ameanza kwa kumuuliza ni nini kinachowasukuma wahamiaji wengi kutoka Ethiopia kuchukua njia hatari ya baharini kuelekea nchi za Ghuba.
Tatizo la kwanza ni la kijamii, wazungu wanasema social problem. La pili ni la kiuchumi na la tatu ni la kisiasa. Ukiangalia nchi kama Ethiopia ni nchi yenye watu wengi sana, alafu uchumi wao hauwezi, watu wengi wanatoka shule hawapati kazi, kazi wanapata ni duni. Kwa hiyo watu wengi wanahiari kwamba watafanya vyovyote wajaribu kutoka katika shida zile, na ndio sababu tunapata matatizo kama haya.
Umetaja kwamba wengi wanatoka katika taifa la Ethiopia na mtu atakuwa anajiuliza ni kwa nini, kwa sababu Afrika Mashariki ina mataifa mengine mengi tu, mbona Ethiopia?
Ethiopia unajua ni taifa kubwa sana, nafikiri la pili kwa wingi wa watu barani. Kwa hiyo uchumi wao bado hauwezi kuwasitiri wale watu.
Alafu kuna watu wengi wako kila mahali duniani kutoka Ethiopia. Kwa hiyo wale waliobaki nyumbani wanasema kama mimi pia nikipata nafasi nitakuwa kama yule ndugu yangu, kama yule mwenzangu. Alafu kuna watu wenye wanafanya biashara hii, hawa watu wa kulangua watu wengi utapata pia wanatokea ukanda ule. Kwa hivyo ndio wanatumika sana sana katika kusajili watu katika mambo haya.
Kwa sasa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemeni na vita hivyo vimekuwa kwa muda mrefu tu. Bado nchi hii inatumika sana kama njia ya watu wanaotaka kwenda Uarabuni. Kwa nini?
Si ajabu. Ukiangalia katika Ethiopia kuna njia tatu ambazo watu wanatumia kusafiri. Njia ya kwanza ni hiyo ya mashariki ambayo inapitia Somalia au Djibouti. Na ukiangalia katika hiyo njia ni Somalia, nchi ambayo ina serikali hafifu, haiwezi kufuatilia sheria. Njia ya pili ni hii ya kusini ambayo inapita Moyale inateremka mpaka South Africa. Hiyo kidogo imedhibitiwa kwa sababu mataifa yanayohusika yamekuwa ni makali katika kutimiza sheria. Na ya tatu ni ya kupitia Sudan ambayo inaenda ikatokea Libya alafu wanaenda Italy. Hiyo pia imedhibitiwa kidogo kwa sababu mataifa ya Europa yamekuwa makali. Kwa hivyo sasa imebaki hii njia ya mashariki ambayo inapitia nchi yenye haina serikali yenye inaweza ikadhibiti swala hilo. Alafu utapata Yemen pia iko na matatizo ya kivita. Kwa hiyo hakuna serikali ambayo unaweza sema inaweza kudhibiti swala lile. Kwa hivyo walanguzi wanaona ni rahisi kutumia njia hiyo. Na ndio pia ukiangalia Libya zamani iliposambaratika, ndiposa hawa walanguzi wakaanza kutumia hiyo njia.
Swala hili la ulanguzi wa watu ni jukumu la nani haswa kulitatua?
Ulanguzi wa watu ni janga la kimataifa kwa sababu wale wanaohusika ni wakora, hawafuati sheria za nchi yoyote. Kwa hiyo mataifa lazima yashirikiane ndio yaweze kusimamisha jambo hili. Na kwa mfano ukiangalia vile nilivyosema hapo kidogo mbeleni, njia ya kupitia Kenya, Tanzania mpaka inapitia Mozambique na South Africa imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Kenya iko na serikali dhabiti, Tanzania vile vile na mataifa yote. Na ukipatikana, sheria za kuzuia ulanguzi wa watu zimekuwa kali mno. Kwa mfano kama hapa Kenya, ukipatikana unafungwa miaka 30 ama unapigwa faini ya milioni 30 ama zote mbili. Kwa hiyo sheria zinapokuwa kali, wanatafuta mahali ambapo hakuna udhibiti wa kisheria.
Hata unapotaja hivyo, licha ya sheria hizi bado biashara hii ya ulanguzi wa watu inaendelea. Ni kwa nini?
Biashara zote haramu, hata ya kimadawa, ukiangalia hata Amerika ipo na ni nchi ambayo iko na serikali dhabiti sana, lakini zaidi ni mambo, kuna pesa nyingi inahusika, utapata ufisadi. Wenye wamepatiwa jukumu la kuzuia pia kidogo wanahusika katika swala hilo. Kwa hiyo inasaidia kidogo wale walanguzi kunawiri.
Tuzungumzie mashirika ya kimataifa kama vile IOM yanafanya nini kuwasaidia wale wahamiaji ambao wamekwama au ambao wamehusika katika ajali kama hivi karibuni tu katika hii Ghuba ya Aden.
Jambo la kwanza ni kuwasitiri kwa muda, kwa sababu kuna wale wamefariki au ni miili yao kujaribu kuisitiri ndio irudi nyumbani. Wenye kidogo wameponea lazima wawekwe mahali kidogo, wapatiwe matibabu, chakula, nguo, wasitiriwe kidogo, alafu baadaye haya mashirika yatashirikiana na mataifa walikotoka ndio waweze kurudisha nyumbani.
Naam, msikilizaji, kumbuka taarifa hizi na zingine nyingi mtazipata katika tovuti yetu ya bbcswahili.com. Na pia taarifa moja ambayo inasema kwamba mahakama ya amuru raia wanaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya Tundu Lissu walindwe. Na pia taarifa nyingine hapa inasema kwamba utawala wa Iran unaonekana kuwa thabiti zaidi baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel. Taarifa hii pia ilichapishwa kwenye gazeti la The Guardian.